Katibu wa Baraza la Wadhamini wa Chama cha Walimu CWT Hellen Mbezi amemwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati utendaji wa chama hicho, akidai kuwa kina kasoro nyingi kiutendaji kiasi cha kuwaumiza walimu badala ya kuwanufaisha. Akizungumza na Azam News, Mwalimu Mbezi amesema baada ya kuundwa kwa tume mbili za uchunguzi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, hakuna ufumbuzi uliopatikana. Estabela Malisa ana taarifa ifuatayo.
Mwalimu huyo ambaye ameeleza amehudumu katika baraza hilo kwa miaka zaidi ya miwili na ameamua kujitokeza kutokana na yanayoendelea kutoridhisha ndani ya chama hicho cha walimu nchini.
Mheshimiwa wetu Rais Dr. Pombe John Magufuli aliweza kuagiza nchi nzima mali za chama tawala ambaye na mimi ni mwasisi wao zikaguliwe na ziwekwe vizuri. Na kwa tamko lake hilo hilo aliagiza kwenye Chama cha Walimu Tanzania. Mimi kwake ni mtiifu, ni mzalendo, na mimi naipenda serikali yangu. Naomba nisaidie. Katika tamko lake hiyo kampuni inayotutesa BRELA waizuie, Development Company Limited. Lakini CAG alivyoenda akakuta na nyingine inafanana nayo, lakini ina namba hiyo hiyo.
Hatukuishia hapo, tukataka kujua undani wa madai hayo, ambapo tumezungumza na mwenyekiti wa baraza hilo ambaye anatoa ufafanuzi kwa kukanusha kuwepo kwa kampuni mbili ndani ya chama hicho na kuhusu ripoti ya CAG.
Chama cha Walimu hakina makampuni mawili. Chama cha Walimu kina kampuni moja inaitwa TDCL, Tanzania Teachers Development Company Limited, na Benki ya Walimu Tanzania. CAG amekuja kuangalia tofauti zingine ambazo zilikuwa zimeonekana kwake, ameziona kama ni tofauti, lakini maamuzi yote ya matumizi ya fedha za chama cha walimu yako kwenye kanuni za fedha za chama cha walimu, na tumejiridhisha kupitia vikao, tumeandika taarifa, tunampelekea, lakini kuna marekebisho mengine ambayo amesema ametushauri na sisi tuyafuata. Hakuna tatizo lolote katika shughuli za uendeshaji wa chama cha walimu kwenye fedha na mali na rasilimali. Kama kuna mtu yeyote ametokea kuja kusema kwamba kuna shida, huyo ana matatizo yake binafsi.
Kwa mujibu wa uongozi wa CWT, nao umeeleza kuwa madai hayo si ya kweli, lakini ushauri uliotolewa katika ripoti ya CAG unashughulikiwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.